Nitahitaji taarifa zenu kwa ufupi kwa ajili ya kwenda kufanyia uchunguzi. Mlikuwa wapi kipindi mwenzenu anatekwa?
Nilikuwa nimeenda kusuka, kwa hiyo hata sikupo nyumbani. Si ndio King?
Binti, unamfahamu mtu aliyokuteka?
Hapana, simjui yoyote yule. Mimi walinipigia simu, nilivyofika kule wakanizimisha. Kwa hiyo sijui chochote kilichoendelea.
Namba yake je?
Si hii hapa.
Afande,
Naam afande.
kopi hii namba kwa ajili ya kwenda kufanyia uchunguzi.
Sawa sawa mkuu.
Tumechukua taarifa zenu kwa ufupi kwa ajili ya kwenda kufanyia uchunguzi, na endapo tutabaini chochote, tutahitaji ushirikiano wenu. Sawa sawa.
Sandra, vipi? Ha? Mbona umekuja na maaskari alafu umechakaa hivi, kuna nini?
John, nilitekwa.
Umetekwa? Umetekwa na nani? Umetekwa na nani?
Tulia, nitakuelezea kila kitu.
Sandra, mimi nadhani mpaka sasa mpo sehemu salama. Nahitaji kupumzika. Najisikia uchovu sana. Guys, muwe na wakati mwema.
King, alafu bado hujaniambia. Ulijuaje kama si tupo pale?
Nilipigiwa simu na namba nisiyoifahamu na ikaniambia kuwa nyinyi mpo katika sehemu ya hatari, na badala yake alinitumia location, na ndio maana nikafika kwa wakati.
Asante sana King, kwa sababu bila wewe sijui hata ni nini kingefuata.
Wala usijali, ni moja kati ya jukumu langu kulinda wakati wote ule. Nipo kwa ajili yako.
King.
Kuona ta dakika uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Ah, ah, love me again. Ah.
King kwa nini amefanya hivi? Na huyu Zumba kwa nini amewaachia huru hapa? Zumba, naomba tuonane sasa hivi. Hivi una akili kweli wewe? Mm? Nilikuambia wale watu waue. Imekuwaje mpaka umefika nyumbani wapo hai? Eh? Wakati nilisema wauawe. Kwa nini unashindwa kufanya kazi yako kwa ufasaha?
Ujue nyinyi mnanichanganya. Embu kaa na mwenzio muongee vizuri. Maana yeye anasema hivi, wewe unaongea vile. Eh? Mimi nilipanga ni wewe wote wawili. Lakini mwenzio ameingilia mpango wangu.
Nani huyo?
Wewe umjui ni nani? Ni mwenzio King. Ndio ameingilia mpango wangu.
King.
Ah, Zumba. Yule ni nani? Na wewe toka lini ukaa karibu na wasichana? Umeanza lini?
Umefuata nini saizi?
Hivyo unajikuta nani wewe? Hmm? Unajikuta nani King?
Suzi, hata siku moja usije ukasubutu kuinua mkono wako na ukanipiga tena kwenye shavu langu. Nitakuja nitakuvuruga na hutokaa ukanisahau katika maisha yako. Alafu mimi ndo nilikuwa napaswa nikuulize wewe. Game mimi na wewe ilikuwa imeshaisha. Kwa nini ulikuwa unataka kuwaua? Tena kwa siri siri bila kutaka kuniambia chochote kile. Kwa nini?
Ndio nilitaka kuwaua. Nilitaka kuwaua kwa sababu Sandra anaingilia kwenye maisha yangu. Amefanya nionekane mjinga na mpumbavu kila siku. Hadi nakuwa crazy kwa sababu yake.
Kaa kimya! Unajisikia unachokiongea? Ha? Fine. Ni kweli. Mimi nahitaji John na Sandra wachane. Lakini sipo tayari kwa ajili ya kupoteza nafsi zao. Lakini wewe ni mkatili Suzi. Umefika mbali mpaka unataka kuwaua. Eh?
King, nitamuua yoyote yule atakayeingia kwenye maisha yangu au atakayeingilia mahusiano yangu. Na hata na wewe ukiwa kikwazo, nitakuua kwa mikono yangu miwili.
Hebu amka usingizini Suzi. Amka katika njozi ambayo unaiota. Hizo ni ndoto za Abunuwasi. Lakini mimi nikuonye.
Kama utasubutu kumgusa hata chembe kwa sekunde ya moja, yaani kama utasubutu kumgusa walau kwa sekunde moja moja tu, hutokaa ukanisahau katika maisha yako. Kwa mtazamo, mimi nina sura ya huruma sana kama Shilomba, lakini kama utataka kuona upande wangu wa pili na hasira kali zisizozuilika kama masika, jaribu kumgusa Sandra walau hata ukucha wake tu. Nitakuonyesha mimi ni nani. Sitakuwa na huruma katika hili.
Sasa tutaona utawezaje kumlinda ikiwa yeye yupo kule na wewe upo huku.
Congratulations Zumba. Umecheza game langu vizuri.
Lakini game lako linaweza kusababisha matatizo tena. Naomba tuachane na huu mchezo, kwa sababu sitaki ugomvi wenu unihusishe na mimi au familia yangu, kwa sababu naona kabisa unakoelekea nataisha maisha yangu mimi pamoja na vitu nivipendavyo.
Relax Zumba. Wewe ni mtoto wa kiume, haupaswi kuogopa. Usijali, mimi na wewe tushamalizana. Kwa hiyo unaweza ukaenda kufanya maisha yako. Na hii ni zawadi. Natumaini hutosita siku nikikuhitaji tena.
Umetoka wapi?
Nimetoka na mwanaume anayejua thamani yangu. Nimetoka na mwanaume anayejua kunitunza, anayeweza kunipatia mahitaji yangu yote bila kukosa chochote. Zumba, sidhani kama ni sawa wewe kuniuliza mimi natoka wapi, sababu hata nikiendelea kukaa hapa, hata hela ya pedi huwezi kunipa.
Najua safari ya maisha sio rahisi. Najua mara nyingi huoni juhudi zangu. Lakini acha nikwambie ukweli. Naomi, kila pumzi ninayovuta, kila maumivu ninayobeba kimya kimya ni kwa ajili yako. Napambana usiku kucha kuhakikisha kuwa hukosi tabasamu, hata kama nikiwa nabeba maumivu kiasi gani moyoni. Sipendi uone maumivu yangu. Natamani kuona matumaini yako. Na kama siku ukiniuliza kwa nini nimechoka sana, jibu ni moja tu, kwa Kwa sababu nakupenda sana. Natamani furaha yako iwe mbele ya kila kitu. Naomi, pesa sio kila kitu kwenye maisha. Hebu jaribu hata siku moja kunionyesha heshima mimi kama mwanaume wako. Naomi, jua bado nakupenda sana. Hakuna mwanamke ninayempenda kama wewe. Hata ikitokea nimekufa kwenye hii dunia, ni wewe tu ndio utabaki kuwa ninakupenda kwa dhati, Naomi.
Sasa naacha hela.
Usijali, nilikuwa na nawa kwanza. Kwani unanidai shilingi ngapi? 5,000. 5,000. Sawa.
Vipi huoni?
Sioni, sijui nimeweka wapi au utakuwa nimedondosha pale nilipokaa.
Pita ukaangalie, si ulikaa mwenyewe. Vipi dada?
Samahani.
Ehe.
Saa yangu sioni.
Kwa hiyo
Nilikuwa naomba unistiri dadangu.
nikustiri vipi? Ulikujaje kula bila hela?
Sio kwamba sikuwa na
Hivi mnaona shida nyinyi, yaani mnadharau. Mdada mlevu kama unakosa 5,000.
sawa, nakuelewa, lakini sio kwamba sikuwa na hela.
Ehe. Hapana.
Sikuwa na hiyo pesa ndugu yangu.
Dada, hii ni biashara, naomba pesa. Pesa dada.
Sasa unataka umfaidishe nani ndugu yangu?
Sijaja kucheza hapa. Wajue ulikujaje bila hela?
Unataka umfaidishe? Kwa hiyo unataka kunizalilisha, si ndio?
Utajua wewe.
Nisikilize, mimi hiyo pesa nilikuwepo nayo tena zaidi ya hiyo pesa unayozungumzia wewe, unanielewa?
Zamani dada, nipe pesa.
Kwa hiyo wewe unataka unizalilishe mimi kwa sababu ya 5,000, si ndio?
Nipe hela dada, nipe hela.
Kwa mimi nife kwa sababu ya chakula, wakati chakula nakiona unataka nife?
Iko wapi? Leta hela. Kwa mimi nilikuja kutoa bure hapa.
Unataka nife? Afadhali mume wangu huyu hapo atanilipia.
Mume yupi? Una mume bwana wewe.
Yule pale mume wangu. Mume wangu ana pesa zaidi ya hiyo shilingi 5,000, usiniambie.
Umechoka.
Mimi siwezi kuchoka.
Huwezi kuwa na mume bwana wewe, umechoka.
Mimi nilikuwa na hela zaidi ya hiyo pesa unazungumzia wewe.
Ziko wapi?
5,000 kitu gani?
Ona ulivyochoka.
5,000 kitu gani?
Ona ulivyochoka.
Sasa ngoja nikakuchukulie pesa. Nimechoka, mimi sijachoka wewe.
Shilingi ngapi bwana? Uko hoi, leta hela.
Kaa pale usubiri pesa yako, ngoja nikuchukulie.
Leta hela. Utaosha vyombo dada.
Kupoteza.
Anasubiri kwanza.
Twende. Nini?
Subiri kwanza. Mume wangu alikuwa na uwezo wa kunilipia hiyo hela mimi.
Nisubiri nini? Chagua ni mawili. Ulipe hela ukafanye kazi.
Asante. Nimerudi tena rafiki yangu. Huko nje jua ni kali sana. Huwezi amini. Yaani leo mimi wa kumenyeshwa viazi kwenye vibanda vya chipsi. Kisa tu nimeshindwa kulipa shilingi 5,000. Na sio kwamba sikuwa nayo. Pesa nilikuwa nayo na niliweka katika sidiria. Lakini ulipofika wakati wa kulipa sikuiona. Na Mr. Tano huyu huyu unamjua wewe ameshindwa kunisaidia. Amenitelekeza na badala yake amenifungia vioo na kuondoka. Nimeumia sana.
Pole udugu. Ehe, nikusaidie nini?
Naomba unistiri tena na leo. Nipate hata kuegesha ubavu tu, alafu kesho nitajua wapi pa kwenda. Tafadhali.
Nakuelewa rafiki yangu, tena pole, ila leo shemeji yako yupo, kwa hiyo siwezi kukusaidia.
Haina shida rafiki yangu, mimi hata hapa sebuleni pananitosha. Naomba unisaidie.
Ningeweza kufanya hivyo, ila kama unavyojua shemeji yako mambo ya kubanabana hataki. Kwa hiyo wewe nenda tu shoga yangu.
Yaani wewe leo hii ni wa kunifanyia hivyo mimi? Kumbuka hata mimi nilikuwa na kwangu. Ila ni mistake tu iliyotokea kati yangu na mume wangu ndio inasababisha haya yote. Alafu kwa nyumba gani hasa unaulingia? Mm? Hivi wenye nyumba watoke mbele na wewe utatoka? Hichi si ni kibanda tu.
Yaani wewe unataka hifadhi afu unaleta jeuri. Hichi hichi kibanda mwenzako ndo kinastiri mwili wangu. Kwa hiyo fanya uende bibi wewe, mlango huu hapo.
Nilijua tu wewe sio rafiki mzuri kwangu. Wewe ni mnafiki kama kina Ashura Mpale. Huna lolote.
Mbona umechelewa kujua? Mi ndo yule fake friend. Shoga yangu, wewe fanya tu uende. Sina cha kukusaidia.
Kumbe wewe ni mshamba eh? Yaani kwa kibanda hichi ndio kinakupa nguvu ya kunifukuza mimi. Sawa, mimi naondoka. Baki na wewe bwana wako wa msimu.
Wewe wako msimu yuko wapi? Umemwacha wapi? Yaani umezunguka huko kote, hujaona hifadhi, umeamua kuja hapa. Nenda bibi wewe, katafute vipako vingine, umechunda.
Naondoka. Ila kumbuka, haya ni maisha tu na dunia ni duara. Leo kwangu mimi, lakini kesho kwako. Tutakutana.
Nenda mwana kwenda we. Utanifanya nini mimi? Watu na maaba yetu, acha tudekezwe. Wasalimie, mlango uko wazi. Watu wengine bwana, yaani kanengeneka huko kote, kaona kwa Danika. Hivi huyu vipi?
Kula. Kama juisi unataka tena nikuagizie.
Halo, vipi rafiki yangu kipenzi? Muda umefika kukupa surprise yangu ya pili.
Tina, unataka kufanya nini? Subiri basi kwanza tuongee.
Kwa hiyo kaa tayari, muda wowote bomu linaweza likalipuka. 1, 2, 3. Boom!